Kipindi kiwa ni Gidi na Ghost asubuhi. Kitengo ni Patanisho, ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu yetu ambaye sauti yake imetukanganya kidogo. Sijui ni simu ama amenyonga sauti ama aliko vipi. Na simu yake imekatika tena, acha nimpigie tena.
Nasikia kuna wanajambo anasema ameweka magic sound kwa simu, kwa hivyo aset vizuri kwa settings.
Oh, magic sound eh? Ah. Mtu anaweza ika magic sound, sasa una sound kama paka ama kama mnyama hivi.
But
Hizi mambo za kisasa.
Halo, halo,
I say
Halo, habari gani?
halo. Mzuri sana.
Oh, naongea na Solomon.
Ni Solomon sasa nimebadilisha simu Gidi, ilikuwa na shida.
Unaona sasa sauti yako imerudi normal ndugu yangu bana.
Simu ndio ilikuwa mbaya.
Ile ingine tulikuwa na shangaa bana.
Simu ilikuwa mbaya sasa ndugu yangu nimebadilisha sasa unanipata poa.
Oh, sasa nakupata vizuri. Sasa hii ni sauti ya mwanamume.
Sasa hii ndio sauti yangu ya Solomon sasa.
Bas, okay. Kwa hivyo unasema mke wako anaishi kwa pasta.
Sawa. Anaishi kwa pastor.
Na umekuwa ukiongea na yeye
Yes, nimekuambia tu. Ile mwisho tuliongea na yeye Wednesday.
Wednesday, eh?
Wednesday akaniambia hawezi rudi kabisa.
Alisema hawezi rudi.
Hawezi rudi na akasema nikamwambia watoto wake, akasema ati yeye si wa kwanza kuzaa na mimi watoto.
Aya.
Na mimi nikamwambia hakuna bibi mwingine nilizaa naye watoto, ni ambapo ni yeye ndio wa kwanza nilizaa na yeye kwa ujana wangu. Ni bibi wangu mwenye nilizaa naye watoto. Lakini sasa sijui pastor amepea bibi yangu dawa mpaka amechanganyikiwa, hata ashughulikie watoto Gidi, na watoto wanahangaika nyumbani Gidi.
Sasa huko kwa pasta anafanya nini? Amekaa tu.
Amekaa tu Gidi, anaogesha tu watoto wa pastor, sijui akifanya nini, hata pesa mimi nashindwa Gidi, bibi yangu nini imetendeka kwake.
na kwani pastor na bibi?
Pastor ako na bibi sasa, hata mimi sielewi. Ni kama unajua mapasta wengine wanakula kondoo Gidi, huwezi jua.
Kwa hivyo yeye anaamka asubuhi, anakaa, anakula jioni.
Analala, anaona TV kwa pastor, alafu watoto wake hata ashughulikie wako nyumbani Gidi. Mimi venye nakwambia hivi, naomba msaidie mkimpata.
Okay, na yeye mwenyewe ukimwongelesha nasema ulimfanyia nini?
Tafadhali. Yeye mwenyewe kitu yenye Gidi, hakuna kitu yenye nilimkosea. Hata nilienda mpaka kwao nikamtoa kwa pastor. Watu wa kwao wanasema arudi, hakuna makosa Gidi, juu mimi mwenyewe kama anaweza eleza, lakini mimi sioni makosa. Ni makosa kasi tukukuisha na yeye akaamua kunitoroka.
Haya, shikilia hapo tumpigie simu eh.
Sawa sawa sawa.
Okay, wacha nimpigie mke wa huyu jamaa, na hata hajanipatia jina la mke. Mke wako anaitwa nani ndugu yangu?
Anaitwa Joyce, kama napenda kumuita Mama Kando.
Joyce eh? Mama Carlos.
Yes, yes.
Haya, shikilia hapo nampigia simu sasa hivi tuone kama tutaweza kukusaidia. Eh? Mke anaweza what? Anaweza enda tu kuishi kwa pastor ati unaamka asubuhi, hakuna kazi nyingine unafanya, ni kuona TV, kula, kulala, kuoga na kupikia pasta.
Kupikia pastor.
Hey.
Please enter your complete PIN number.
Hiyo sijawahi sikia. Haya basi nampigia mama anasema ito Mama Carlos.
Mama Carlos.
Mama Carlos ama Joyce eh?
Yes.
Okay. Acha tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kusikizana na huyu ndugu yetu Bwana Solomon. Halo Mama Carlos. Halo? Naongea na Joyce.
Eh,
Habari ya asubuhi.
nzuri.
Mimi nakupigia simu kutoka Radio Jambo.
Yes.
Si mali huko unasikizanga Radio Jambo?
Hapana.
Ah, hujaisikiza Radio Jambo mami?
Mm.
Na vile Kenya nzima inasikiza Radio Jambo jamani.
Eh, nasikia.
Wewe unasikia, wewe unasikiza eh?
Eh.
Sasa iko hivi Mama Carlos eh?
Mhm.
Kuna kitengo inaitwa Patanisho. Halo?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, amekata simu.
Yes.
Ni kama tayari anajua.
Pastor yuko karibu.
Labda okay.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa itakuwa ngumu. Okay, bwana Solomon.
Yes.
Umesikia sauti yake?
Nimesikia sauti yake past nani Gidi.
Ndio huyo ndio mke wako eh?
Mimi ndio bibi yangu.
Na amekata simu mara moja vile tumeanza kuzungumza.
Akakata. Ai Gidi, hebu mjaribu tena Gidi, tuone kama atashika, at least tuongee tu Gidi. Mimi sina ubaya na yeye Gidi.
Lakini umesikia vile amekata?
Kukata nimesikia ameikata, lakini hebu jaribu tena.
Haya.
Basi jaribu, jaribu tena Gidi.
What?
Hata afadhali hata ningetoka Mogata na pasta. Ya pasta pia nilituma.
Ulituma namba ya pasta?
Namba pasta pia nilituma.
Mbona sioni hapa? Watch lab, watch lab.
Lang'ati anajua nilituma.
Haya.
Nilituma namba 2.
Okay, shikilia hapo tena nijaribu kumpigia tena basi tuone kama ataweza kuzungumza, lakini vile amekata sidhani kama ako tayari kuzungumza.
Please enter your complete PIN number.
Acha tujaribu tena. Hii kazi inakuanga na mambo yake nakwambia. Acha tujaribu tena tuone kama ataweza kuzungumza. Bado hajatoa betri. Halo Joyce. Joyce. Halo.
Eh?
Mama Carlos, mbona uzungumzi jamani? Simu imekatika. Mama Carlos unanipata? Halo?
Hello.
Habari ya asubuhi.
Hello.
Halo?
Sitaki ujinga.
Utaki ujinga
Sitaki ujinga yenu.
ya huyu ndugu yetu Bwana Solomon.
Yes.
Sitaki hiyo ujinga yenu yenye mnaniambia.
Au kwa hivyo hamtaki hata kidogo, hata kurudia na utaki
Mwambie yangu na yake iliisha.
yako na, okay, kwa hivyo tumwambie yako na yake iliisha, eh?
Mwambie yangu na yeye iliisha.
Na asiwahi kukusumbua tena.
Asiwahi kunisumbua hata tu siku moja, hata tu simu asiwahi nipigie.
Asiwahi kupigia. Na watoto afanye namna gani?
Nilimwambia anipe watoto akakataa.
Oh, ulishawahi mwambia kupatia watoto akakataa?
Nilimwambia akaniambia ati bila mimi kuishi na yeye hawezi nipea watoto. Sasa mwambie kama alikatalia asiwahi nipigie hata simu.
Hebu ngoja tu kidogo hapo. Kwa hivyo Bwana Solomon, wewe ulikataa kupatia mke wako watoto?
Hapana Gidi, mwenyewe alipeleka watoto nyumbani Gidi. Mimi sijakataa
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Halo?
Okay, amekata simu, endelea.
Mimi mwenyewe alitupa watoto nyumbani Gidi. Si sikukatalia watoto.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Mwenyewe alitupa watoto na akaniambia Gidi hakuna makosa, ni mambo tu na kasi, na akakatalia kwa pasta. Sasa mimi nimetaka hata at least, kwa mbona anakata simu?
Lakini umesikia vile amesema mambo yake yako na yake ilisha.
Iliisha. Sawa Gidi, nimeisikia.
Umesikia kwa sauti yake amesema yeye mwenyewe.
Nimeisikia juu sasa wacha aelekee kwa pasta, wacha akae na pasta Gidi. Ya Mungu ni mengi Gidi.